Mimi nafurahia sana kuwa na mheshimiwa kwa nyumba. Bishop, mimi nadhani unaona marafiki zangu, ni hao marafiki zangu. Hii ndio kikundi yangu, nikikwambia niko na watu, niko na hawa na niko na timu ya Robinus Makana. Sisi ndio pamoja tunashikana, tunasema hii Nakuru lazima tuibadilishe, na mimi nadhania mmeshaanza kuona step. Mheshimiwa, ni asante sana kwa sababu wakati tumekuwa na wewe hoteli huko hiyo siku hiyo ingine ulikuwa umepanga kwenda mahali, lakini ukasema kwa sababu ni vijana unakuja kusikia malilio yao, ukasema lazima siku ya leo utaingia hapa, na nakushukuru sana. Na mimi nakuhakikishia with the small jurisdiction that I have na ile space kidogo yenye niko nao na wale watu ambao tuko pamoja, mimi nitaongea na wao, usikuwe na wasiwasi, au mimi nitapanga. Hata hapa tuachie tu, tutapanga, tutaona venye mambo itakuwa. Lakini pia because we have now seen the potential in you, ni vizuri mambo zingine tuziweke waziwazi, ndio pia ukisimama, unajua hii wisdom tunagawa, tunasema tu dispense carelessly, na sasa tunataka kuidispense. Kuna mjamaa pia tumesikia ameanza kuunite watu mahali, and I thank God because ana unite watu against him ndio wamtoe kwa hiyo kiti 2027, alafu mimi na wewe tupate nafasi tuingie. Sasa wewe ukipata kiti ya MP hapo juu, alafu mimi nishiki hiyo hii hapa Kaptembwo hapa, mimi nikushikie MCA. Mimi nikikaa pale national up, nikikaa hapa county assembly, mimi naelewa mambo ya budget. Na kupangia budget na kuletea. Nikikuletea budget wewe una approve, unapatia youth kazi ya barabara, wanachapa, alafu tunasema jembe ni mupya. Umetumia barabara ukikuja, umeona ukifika hapo hiyo deliverance, umeona barabara venye inakaa. Umeingia kwa hii barabara yetu, umejionea wewe mwenyewe. Si umeona tuna mtu wa kufanyia kazi? Sasa sisi we have hope in you. We have hope in you. Na sitaki kuongea sana juu mimi huwa siongei sana. Nakushukuru sana mheshimiwa kwa sababu umetupatia leo maji. Na kanisa mzima leo imekunywa maji. Hata praise and worship Mr. Dan wamekunywa maji. Lakini tuko na shida moja mheshimiwa. Unaona hii kanisa yetu?
Sema.
Hii kanisa yetu huwa inaoshwa kila wakati kwa sababu mtumishi anakaa hapa ndani weekdays akihudumia watu. Shida yenye tuko nayo mheshimiwa hapa karibu, hatujaweza kupata funds za kuweza kuvuruta maji kwa sababu maji iko tu hapa kwa barabara. Hatujaweza kupata enough funds za kutuvurutia maji mpaka hapa. Ukifanya hivyo, kwa sababu pia hii ni nyumba ya baba yako, ule mjamaa atakuja na wakina nani atakutoa? Si ni baraka itakuwa inaonena juu ya maisha yako. Ukitufanyia hivyo mheshimiwa, kwa sababu mimi nakuaminia, I know your capabilities. Mimi nimekuwa nikikufuata online, venye tujakuwa tukikutana, I know your capabilities. I know your potential mheshimiwa. Asante kwa ya chupa ya maji na pia asante kwa kutuvurutia maji. Tupige mheshimiwa makofi wa jamii. Asante sana mheshimiwa. Alafu baada, hii ni kanisa ya youth. Nilikuwa nimekueleza hii ni kanisa ya youth. Nitakupatia wakati before utoke utaongea na vijana. Ni wengi sana. Vijana hao wetu pia wako na project hapa nyuma. Naamini tutakupeleka utaona project ya vijana. Vijana walikuwa wanataka waongee na wewe, wape support. Kwa hiyo mengi na machache, Mungu akubariki sana. Tunangoja tu siku ya kukuapisha na pia mimi nangoja siku ya kuapishwa. Asante.
Sana. Kwa majina naitwa Francis Kafue. Nikisimama hapa nasimama kwa ajili ya vijana. Sawa? Tuko na kikundi inaitwa Nakuru Youth Alliance ambao mimi ndo president wa ile kikundi. Sasa tuko na kina profesa na tunasema hivi, nimekuja hapa kwa sababu ya Robinus Makana, incoming MP Nakuru Town West, si ndio? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, huyu jamaa kwa kura zenu na kura za wengine huko London tutamweka ndani. Na kitu ambacho tunasema ni hivi, sisi kama vijana Nakuru Youth Alliance, mimi nimetembea kaunti mzima na ninasema hivi, it's time to liberate Nakuru Town West. Sawa? Hawa watu ambao wameketi huko wamekuwa wakifanya mambo yao. Niwaambie kitu, acha niseme, nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Huyu mjumbe ambaye ako pale Alichukua 36 million za basari akapeleka shule ingine iko huko Kisii, wakaibia huko. Principal wa hiyo shule alipewa 7 million, hiyo ingine ikaenda kwa akaunti ya mheshimiwa. Sio ni corruption? Watoto hapo wanasoma? Hapana, si ndio? Na this time round kama ni kuliberate Nakuru Town West, tuko na Robinus Makana. And for the interest ya vijana tunaomba tu ili Nakuru West iende mbele. Huyu mzee tumpe kura, na si mzee, ni kijana yetu, si ndio? Na kama nyinyi naona hapa hivi tuko watu kama 50 hivi, wewe ukiwa peke yako fanya aje? Enda umobilize watu wengine 10, unawaambia kuna Robinus Makana, si ndio? Hii kazi si rahisi bana, mtuombee at least Nakuru Town West iende mbele.